Vijana kisiwani Pemba wameandamana katikati ya mji wa Wete hadi uwanja wa Mnazi Mmoja kuadhimisha siku ya vijana ulimwenguni yaliyotanguliwa na kongamano lililojadili bajeti ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar inavyoweza kuboresha maendeleo ya vijana kwa kupitia elimu yenye ubora. Katika kongamano hilo hapa Jamhuri Hall mjini Wete, vijana kisiwani Pemba wametakiwa Katika kongamano hilo hapa Jamhuri Hall mjini Wete, vijana kisiwani Pemba wameitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuongeza fedha za bajeti katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ili kuchapuza kasi ya maendeleo ya elimu visiwani hapa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa mwasilishaji inaonekana kwamba bajeti bado ni finyu kidogo katika masuala ya harakati za elimu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ningeiomba tu serikali kwamba ione umuhimu zaidi katika sekta hii ya elimu, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha.
Kipengele cha bajeti ya elimu na matokeo yake jinsi ilivyo. Kauli mbiu yetu ya vijana kwa mwaka 2019, hakikisha elimu jumuishi yenye ubora na usawa na kukuza fursa kwa wote.
Sasa vile wanafunzi wasoma tu hivi hivi, hawana kompyuta, hawana lolote. Sasa serikali ijitahidi katika kuongezea vifaa wale, kuwapa vile kompyuta, misaada kama hiyo, ili vile wakisoma vile mtoto anasoma yani kama
Akifungua kongamano hilo, afisa wa elimu mkoa wa Kaskazini Pemba Maalim Hamis Saidi Hamadi amewataka vijana kuweka mkazo zaidi katika elimu, huku akiwaasa kujenga tabia, mila na silka za Kizanzibari kama kigezo muhimu cha utambuzi wa kijana wa Kizanzibari kutambulika popote ulimwenguni.
Lakini kwa sasa Zanzibar hakuna kijana anayetembea zaidi ya kilomita 5 kufuata huduma ya elimu, ama iwe ni ya msingi au maandalizi au ya sekondari. Serikali imejitahidi sana kwa
Mapema mratibu wa Action Aid kisiwani Pemba iliyofadhili kongamano hilo, Maalim Omar Hamis Salim, akizungumza katika maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni, amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuweka mkazo katika elimu, kwani elimu ni haki ya kila mtu, kwa mwanadamu yoyote anatakiwa ipate na ni chanzo muhimu cha mapambano dhidi ya umaskini.
Fursa kwa wote, maskini, matajiri, wote wanatakiwa waweze kupata hizo fursa. Elimu jumuishi itakayowajumuisha walemavu ambao wako mbali, wamekuwa wakitengwa, nao wajumuishwe waweze kupata fursa hizo za elimu. Lakini elimu jumuishi itakayoweza kuwafanya vijana waweze kutumia elimu hiyo katika kuzalisha na kuboresha elimu yao na maisha yao baadaye.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba.